Iko Nini
Iko Nini.
episode 53. Alafu niko sure kuna wasana watch kula hasa ni wasa wawili jo. Tunakuwaga wawili, alafu once in a while tunafanya my interviews, and tuna hang out.
Tunakuwaga wawili.
Hizi zetu hazikuwagi interviews, waga tuna hang out na watu.
Hazikuwagi interview ya.
Attitude inakuwa iko nene.
Yep.
Iko nini inamaanisha unasema kile unafikiria, alafu iko nene, kile kitafanyika kifanyike.
Yeah.
So episode 52 tulikuwa na najua Pizzo De aka Pizzo the King
Pizzo aka Papi Chulo. Vari
aka Ohanga.
Ohanga.
Na kitu moja lazima tuseme ukweli, Ohanga alifanya watu wakasubscribe. Si tumekuwa tukiambia wase subscribe, subscribe, watu wanatulenga.
Hii hata hakuambia watu.
Jo.
Alitokea tu.
Si ndio, si ndio. So tuko on the road to 3000 subscribers.
Please.
Tunataka kufika hapo vile tulisemaga jo. Tukianza hii hatukuwa tulianza tukiwa so tatu, si ndio? From so tatu tukafika thao, tukafika thao mbili ja through Ohanga, na tunaenda thao tatu through Ohanga, si unajua. So tunashukuru kabisa.
Yeah.
Alafu hiyo interview imefanya vitu kadhaa zimehappen. Kumekuwa na watu wamekuwa kikava. So shout out to Nairobi Gossip Club.
Yeah.
Au wali setika clip kidogo, alafu wakaseti screenshot, alafu wakatutag kwa Instagram. Instagram yetu I think ilikuwa na like 280 followers, ikaenda up at 500. So hiyo ni courtesy of Nairobi Gossip Club.
Nairobi Gossip Club.
So shout out to wao.
Yeah.
Who else alibonga juu yetu? Kuna watu wanajiita Trio Media.
Trio Media.
Trio Media wanakuwaga na podcast pia yao.
Yeah.
So shout out to wao. Pia tunashukuru
Kulikuwa kuna nini pia, ilikuwa gani article kwa Royal Media.
Royal Media, citizentv.co.ke walichora article na wakamake sure wamemention iko nini.
Yeah. Yeah. Shout outs to you.
So pale shida iliingilia ni wase kwanza ni watu nishai work nao before. Kuna show nilifanyaga na Rapture, Raia original, the original Raia tulifanyaga K24.
Yeah.
So of course shout out to K24.
Oh, okay. Yeah.
Sasa shida ni K24 inakuwa wameemploy mtu wa kuhandle digital yao ule ana heshima. Najua cause hakuna vile first of all tatu crop out mi na Zack from kitu yetu, which it's okay, it's okay as long as umemention iko nini.
That's fine. Yeah. Not,
Sasa tu crop out, haja mention iko nini, alafu kila jui ni raya zile watch iko nini hazitakagi kujua. So mi hata sikuwa nimenotice mse mmoja anaitwa nini Abdirahman, yuko like hata hujapatiana credit.
As yeah.
Alafu from hapo nika notice yenyewe hakuna credit hapa.
Hakuna credit.
Kasema either mpatie credit ama mpull down. Of course waka pull down because walifeel wakitupatia credit watakuwa wametusaidia.
Yeah.
Unaona, that's now the Kenyan way, ile hatutaki kusaidiana. So hiyo ndio kitu ile
Yeah. And then considering hatuko like in competition.
competition. Si ni podcast number one, number two, si ukas, we don't use clean language, so we are not competing.
One, yeah. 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 We're not competing. So kupatiana credit ingekuwa easy sana. Ingekuwa like, by the way, but it's all good.
Yeah, so kama unataka kujua hatu compete na tutumiagi clean language, story ya kwanza tunaenda kubonga juu yake ni vile Sonko aliona matiti.
Alibambika.
So hiyo ni kitu moja. So Sonko alikuwa anabonga na huyu mother anaitwa Mary Nkatha. Alafu wanabonga juu ya story kadhaa kadhaa. Alafu kama mother nilikuwa na notice ka bright. Kaka, yani unaweza kuwa unanirecord. Iko, si unajua mimi siwezi kurecord. Si unajua tumejua na sijui muda mrefu sijui ni nini.
Unaonge
Hii ninja hii.
hii ninja inaweza record anyone.
Hakuna kitu, yani Sonko tushaisema kwa hii show. Alikuwa anabonga na Sonko, first of all kuwa na yeye the same place, alafu nyi wawili mkue uchi na si ngono. Ni juu tu make sure hakuna mtu ana record.
Hakuna mtu ako na recording device.
Alafu hiyo place mmemeet ikuwe wewe ndio umeorganize, si yeye.
Yeah.
Juu kama yeye ameorganize mtakuwa ndethe, lakini kutakuwa na kamera moja ina point kwako jo. So Sonko, ule msee, ule unacheki mpaka useme nickname recording artist.
Hey. Recording artist.
Yeah, jo. Hata niko na cheki Njugush.
Yeah. Yeah.
Njugush alidu joke moja kali sana juu ya Sonko. Ati vile Sonko anabonga na yeye ati hivi, alafu anacheki makamera zimejaa huko mpaka lighting. Wana make sure yani uko ndani ya phone but umelightiwa, yani hataki kujua lazima. Hiyo ndio level ya Sonko.
Hey, huyu msee, eyes. Oh, the funny thing ni every time anaongea na msee, Nikawa mse hajawahi ona previous. Like this guy does this for fun.
For fun.
Ana enjoy tu.
Alafu inafaa kuwa simple, like ukiongea na mtu yote, any business, unaongea tuko like, "Hey, Zaki, tunafaa kuishia hii place, Alafu tunaenda kumeet ule msee na ni best ya Sonko. Ah, no, okay, Sonko anajua tuna meet ati yeah, yes, hatuendi je, unless kila mtu endeze juu anything ina involve Sonko.
Yeah.
Juu hata kuna ile sijui ya msee fulani akibonga juu ya Chitembwe, Sonko hakuwa hapo, but ilikuwa one of those Sonko friends, they are always recording.
Yeah. Yeah. Friends, yeah. Yeah.
Alafu we live in the digital age, yani anytime you're always recording. Na hii imekuwa kutoka siku za nani, I think hata siku za Murungaru, sijui kani Murungaru alikuwa nani, alikuwa na record wasi Githongo Kaskorong, hizo mascandal na manini, kuna zile Githongo kadhaa alikuwa na get, na kutoka hiyo time ikanionyesha
Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah, he was like the first, yeah.
kuanza kurecord.
Yeah.
Hiyo time ikanionyesha ukitaka kudeal anything corruption Kenya ni sisi wote tukuje, sisi tunatafuta pesa, saa tukuje tu tukiwa uchi, cause hakuna vile unanirecord mimi je. Alafu mna meet place, una make sure si cause pia unasikia tumeambia raia ati, meet mkiwa ndeze, alafu saa ukienda place ya Sonko kamera zitakuwa hata kwa lights kaa hizi wewe peke yako, yeah.
Yeah, na zina kupoint wewe peke yako. Yeah. Ama wakishamaliza wanaenda kuedit, wanajicrop out.
Si ndio? Sasa uko, yeah.
Vile walitufanya kwa Iko Nini. Wana crop everyone out, wanakuacha hapo. Kondeze, unaongea mavi.
Jo. Si ndio jo, unajiletea shida.
Na kitu alafu the other thing ni kuna vitu zingine haufai tu kusema. Hata unacheki kuna zile time ndio una kitu juu ya mtu unataka kusema, uisemi vi free hivyo. Huyo mother alikuwa anajiachilia mpaka vitu zingine hajaulizwa.
Yeah. Kaa alikuwa anasema vile akina sijui Chitembwe na nani chukua do kwa choo. Ati, anachukuaga pesa kwa choo, sijui nini, nini, yani kuna hiyo.
Kuna
Lakini even apart from that, Sonko yuko in his 50s, eh? Mse iko 50, unaweza mtolea matiti. Acha tuanze tu kubonga kitu real, yani as a man.
Yeah.
Dem saa hizi si tuko 50s, lakini since what age?
Yeah. Yeah.
Since ufike 30, dem akikutolea matiti ni kitu inakujaza.
Yeah. Hizi zina depend mwafu.
Mi zi.
Kuna zingine okay, hata hizi
Because kile dem ilikuwa katikati ya conversation. Nataka kuona matiti. Alafu ikadala iko ding.
ametoa ingine nikae imetoka kunyonywa na mtoi saa hizi, si hizo, si hizo usinionyeshe. Kuna kuwaga na zingine mwafu, yani zile.
Yeah. Ah, mimi sitaki kuona.
Ushaonaga nini video za ama demu wa aka kamseka South Africa?
Oh, nani? Akamseka anaitwa nani?
Kanaitwa nani?
Mswati.
Mswati.
Yeah.
Ushaona uto tudemu?
Yeah.
Ushaona vile zimesimama?
Ah, mi sijali jo. Mi si mtu wa matiti. Mi si mtu wa matiti. Mi dem kama unataka kunionyesha kitu ni vua suruali, kuja kwa screen vizuri, alafu move mguu moja left ingine right. Anything less than that, ati umenitolea boob. Sitaki kuona boob. Kwani nataka kunyonya? Acha zako. Kwambia vaa nguo, acha ujinga. Umeona mtoto hapa? Nasikia mtoto anataka, anasikia njaa. Sonko iko 50. Alafu hiyo, kanakaa katamu, kanakaa katamu. Nini jo mtu wangu? The minute Israel sema kanakaa katamu, jo ina record. Hiyo ilikuwa red flag ya kuonyesha huyu msee at a certain age, because nikiwa like 17, the first time I ever saw a live tele nilikuwa 17 years old. Yes, nilifurahi. Nilishika hivi. Ha, nilirudi chuo nimefurahi jo, naambia Raya jo nimeshika mati. Haiko zi au kushika chochote. Alafu by the time, the first time ku put my mouth on one nilikuwa 18. Watu shinda kwa nini? Raya zilikuwa zinatoka stats zinaenda kudo medicine. Mimi nilienda kudo vitu za ajabu. Nilikuwa busy jo at 18 wasana revise, mimi niko nanyonya jo. Naibisha mother. Yeah, so nataka all these years later ati kwa screen unionyeshe. Naambia acha ujinga, eh. Naambia vaa bra, acha ujinga. So story ya Sonko siku understand, but for anyone ule ana deal na Sonko, just jua unakuwa recorded.
Yeah, it's as simple as that.
Yeah, the only time unafaa kudeal na Sonko ni time ya kuomba. Lakini corruption zi anything inafaa kuwa tu strictly prayers, na ni prayers genuine. Sile ati pale mmeenda, oh, Mungu tunakuomba ile corruption deal iende vizuri zi.
Because hiyo pia ata release tu. Msee tu haufai kumtrust. But kitu moja ni kuna msee fan wa Iko Nini anaitwa Gethenji. So Gethenji alikuwa anasema tunafaa kutafuta Sonko tu muinterview for Iko Nini. Mi naweza furahia jo. Kaa ni za kubali. Inza tubamba sana. So unajua saa shida ni tushamuenjoy mara mob yani. Sasa sijui ka yuko na like staff members wake ka snitch kanaweza enda through vitu zetu kaona huyu msee amekuwa kimuenjoy.
Lazima tu plus akikubali pia tuna meet neutral ground. Alafu pia
Asiturecord.
nisha inform DCI na wazee wote ati tuna do interview na Sonko in case tukienda missing.
Tunaweza go missing.
Juu tushamwenjoy mara mob, tukienda missing ujue tu yani
Yeah. Alafu ulicheck ile bedroom yake?
ile si kwa ubaya lakini
Enyeje. Do hezi by class.
do hezi by class.
Wow. 'Cause pia sitaki kulala na viatu zangu kwa room moja hiyo. Unajua ni kushua kiatu hainuki lakini z. Alafu mcheki nika viatu za wife hata haziko hapo ama viatu tu zake.
Ni zake tu.
Oh, ni msee weird sana huyo msee.
Yeah, anakuwaga na jaro zingine siwezi zi understand, but yenyewe since tunamtaka for interview, acha tukatie hiyo story hapo ndio we don't disappear. But kuna msee mmoja tu, I think ni huyu msee ana run for president, Wanjigi or yeah, if not him then there's some other billionaire somewhere.
Mgani? Wanjigi.
Ye peke yake ndio nimeona msee ako na do hapa Kenya na ako na class, like hao yake furniture and everything zinakaa poa na yeah, hata deco kila kitu inakaa poa, not overdone and not minimalist vile wase huwaga wamesota kaa mimi wanajiita hapa minimalist na kumbe ni do nimekosa, naweka kiti moja hapo naambia ati mi naishi minimalist.
Oh. Si ndio, Jona, una fight global warming, yeah.
Ni do. But huo mse waga huo mse kuna time walikuwa na do story yake fulani, nikaona keja yake vile inakaa, nilibambika.
Oh, hiyo ni poa. Alafu najua ule ni old money I think. Unajua ya Sonko ni new money, ile umepata do alafu unaamua kuanza kudo vitu za ajabu.
Yeah. Za ajabu. Yeah.
Tukaa kuna ile hawa yake waga na mpaka vitu za gold. Like hicho kikala cha gold kwa hao.
Yeah.
Unajua, as in naelewa mtu kuvaa ka chain ka gold, lakini kwa hao sijui kiti kuna kwani wewe ni king?
Yeah.
Ah. Kuna vitu zingine zile waga, lakini unajua kila mtu ana life moja, so enjoy life yako.
Yeah. So yeah, vile unataka yani.
Vile.
But mi hiyo story ya nini, ka hii story ya kubuy, kuna kuwaga na furniture zingine nimeona hapo ma sofa za over 300K, but siwezi kuzitaka kwa hao yangu. I would rather just spend the zile za unajua cause zinakaa poa, but hizo zingine sijui 300K sijui zinakaga zinafanya hao inakaa superficial yani.
Nazijua. Nazijuaga. Alafu nakuwaga na hii design moja ile imekuwa hapo since the 90s, unajua?
Yeah.
Like that sort of couch imekuwa tu hapo, inakuwa remixed kidogo.
Yeah.
So kuna hiyo element yani. Lakini unajua I think kuna at time wase, especially new money watu buy vitu kuprove a point. So like saizi na do, siwezi enda kwa kale kamseka kibanda nitengeneze kiti na need kuibuy kutoka bla bla bla.
Yeah.
Alafu ukienda hapo unapata kuna kiti ya 90K kali, lakini kuna ya so tatu ile inakaa ovyo.
Inako ovyo.
Since ya so tatu siwezi afford, hiyo ndio unabuy.
Yeah.
Unacheki, because unaonekana una try kuprove a point.
Yeah.
Lakini sasa wamekuwa na do from day one, hawa need kuprove any point, so hawana do hivyo. Yeah. So tukitoka kwa hiyo matiti ilionekana na Sonko, pia si tuliona yenyewe, si wote tuliona digitally. Tukitoka hapo acha tubonge juu dem anaitwa Diana Bahati ama Diana Marua, I think inakuwaga Marua.
Mi nataka kumpa jina but unaweza endelea.
So zizi mnampatia jina kabla tuendelee.
Super MC.
Super MC Diana.
Super. That is Super MC.
So huyo dem amerelease ngoma on Monday, si ndio?
Yeah.
Ngoma inaitwa Hatuachani. So watu wamejam sana, lakini Wakenya wanakuwaga watu interesting sana. So hii ngoma imekuwa released, mi hata sikuwa najua imekuwa released, but as soon as ilikuwa released people wanted to hate on it, so people started sharing it.
Yeah.
So by the time tunado hii podcast, hiyo video ilikuwa na 580,000 views.
In the process.
580,000. Cause watu wanaishare kuhate.
Huo dem ni bright sana. Every time unashare kuhate, uki hate inacheza ad, pesa inaingia kwake. Cheza ad, pesa inaingia.
Yeah.
Hii hate umemtumia, niko sure ameingiza at least 50K.
No. Yeah, nakumbuka nikikwambia last time. You measure how well you're doing by how much people hate. Yeah. Sahi chiching.
Yeah, every time una hate, kuzata kuna mtu atatuwatch saizi aende Diana Bahati.
Yeah. And
Ah, hii kitu ni trash. Umewatch na umeacha ka ad kakacheza.
umewatch na umeacha, so it's all good.
Yes, nacheki so.
Like sijui kwa nini watu waga wana nini na hiyo negative nini sana. So when it benefits somebody else, mi husema kudos.
Yeah.
Because wewe uliingia hapo na intentions za kuhate, but imembenefit.
Yeah.
So
So wewe ndio umenini. So mi of course nilia si ufanya podcast, so lazima tuwatch vitu kaa hizi.
Super MC.
So tuliwatch, alafu nika notice kuna lyrics kadhaa zile amesema, 'cause ngoma inaitwa Hatuachani. So anasema ati hii si love kama ya hii si nini kama Konde Boy na Kajala. Nakumbuka Konde Boy na Kajala, Harmonize na ule dem anaitwa Kajala. So unakumbuka ile time nafikiri tubonga kwake kwa one of the podcast, ile Harmonize alikuwa anatry mpaka kukanyaga mtoi wa huo Kajala. Alikuwa na kati ya mother na mtoi jo.
Oh, and I'm doing at the same time.
Anatry kuonyesha mtoi sehemu za siri jo. Alafu sasa ikaleta hiyo controversy, alafu baadaye Rayvanny ndiye akachukua huo mtoi wa huo mother. Yani it's just a whole story.
It's a like
Alafu buda huo mtoi unajua ni nani? P-Funk.
Aja.
Huyu P-Funk alikuwa na work na kina Professor J.
Kina Professor J. Yeah.
Ndio buda yake ka Paula Kajala, ma Paula Kajala.
Kwa hiyo inamaanisha kina Harmonize pia ni watu wa yangu pia kiasi.
Ndio anakuwa buda yake. So kitu interesting ni si nini, huo dem alidisown budake cause naka budake na mother hawasikizani, so alichukua side ya madhake. So hiyo raya ikasema iliosha mikono, haina shughuli na huo daughter wake cause kuna daughters wengine. Alisha publicly disown, alimwambia mi sitaki anything to do with you, you are not even my real father, blah blah blah.
Oh, but really?
Yeah.
Damn, that's crazy.
Yeah, so tuko tunafaa kumaintain hawa. So wakasema hiyo love yao sika ya Konde Boy na Kajala, na mimi nataka pamoja. I had no problem with that. The only time niko na problem ni ati yetu si kama Lilian na governor. No, let the governor rest. Yani anafaa kusikiza podcast jo, si ndio jo?
Unataka kuibring bana.
Tulisema shh, tunyamaze mpaka mtu asahau hii story jo, because mtu anakuwa stressed na bado ana travel mpaka saizi nashindwa, kwani time yake imeisha?
Yeah. Yeah.
Umeenda kwa Facebook ya mse siku hizi anapost tu vitu zake akitravel.
Zi.
Niko wewe una travel nini bana? Wewe ni governor wa nini? Just because you are heartbroken, because I think ana travel kutry kufanya udem akuwe jealous. So amepost zile za sijui I love traveling. Kwenda huko fanya kazi kwa ofisi. I love traveling kitu gani eh?
Zi.
Yeah?
Kuna kitu hawa ma socialites wa OnlyFans hufanya kile watu wengi hawajui. So ukiona trip ya one week, umeenda let's say Coast for one week, unachukua picha mob, alafu unaziacha kwa phone, unarudi mtaani.
Yeah. Oh, so nazipost.
After every 2 weeks unapost mbili. After every 2 weeks unapost mbili. So watu wanaona ni kama ze, hey, una move around, hey, una live the life, hey, Barbados, sijui wanakuona, hey, kwani huyu mzee, eh.
Una live the life. Yeah. Lakini kwani maneiba wako ni mafala aje?
So hivyo ndio kitu nini will happen.
Hey, ne,
Hawezi maintain hivyo.
kwa social media imefanya watu wana feel sijui wako aje. But true governor amekuwa akipost vitu mob sana akiclaim ana travel, so unajua. But still sa tukicome back to the Bahatis, may think I actually respect them and I respect the hustle, because you have two people. One is talented, the guy is called Bahati, but he starts dating a girl. The minute he starts dating a girl, the rest of you want to know about his relationship. So what does he do? He opens a YouTube account for the girl. So yes, I think YouTube yake kuna like 880,000 like subscribers. Ya udem iko na 520. So this is 1.3 people who are a source of revenue. Najua.
Yeah.
So every time wakipost something, you either go there to love ama to hate, but in the process unawatengenezea do.
Yeah. Yeah.
So inamaanisha udem, 'cause udem atapost hata video yake akienda kutengeneza nywele. Nacheki. Watu watch like 100,000 people wana watch. Nacheki. So nacheki, that's a source of revenue. And lazima tusisahau, we live in a digital age and we are trying to make money because we live in a materialistic world, unajua.
Yep.
So we are trying to make money by any means necessary. So I actually think It's a good idea kile wanadu.
That's what's up.
Alafu at this rate naona vile so people are so interested in the Bahatis that mi ningekuwa wochi wa Israel, ai, ningeziambia si tufungue tu YouTube nitwe Watchman wa Bahati. Watu wana subscribe jo. Watu wana shida hii country. Watu wana shida jo.
Na hapo mazee tumekuwa tukibeg watu wa subscribe.
Yeah.
We, please talk to your friends, your mothers, your sisters, your cousins, your uncles, wa subscribe.
Your mother knows. Mother yako anaweza kasirika naye akiwatch Iko Nini.
So nikuambia juzi mother alikuwa anampigia simu kutoka TZ. Cheki simu za WhatsApp waga za take time kunini. So mimi niko hapo, hello.
Kulod.
Imepause ka 5 seconds. Afrika sikia iko nini?
Wa, hiyo ni shida tu.
Nikajua hapa sasa, hapa ni shida.
Lakini I hope aliwachia Okto, because Okto iko mbaya sana.
Au kutaweka, So itabidi nimwambie tu, nimpatie tu ka disclaimer.
Hatukukaa sana. Hatukukaa sana.
Usiangalie kila kitu, kuna zingine achana na hufai kuona.
Kuna zile haufai kuona. But mimi nimesema jo, kwa unajua wochi wakina Bahati ama hata house help. Unajua mimi siwaitagi mboch. Mu feel na kayo jina mboch na kuwaga disrespectful.
Ya kiasi, yeah.
So kama unajua house help wakina Bahati, mwambie jo abonge tu nao aki kuzwa Kenya atakuwa hata akiosha sufuria.
Wamkubalishe.
Na hiyo sufuria ni ndogo. Toka kwani Bahati hizi ni sufuria unasema.
Hizo ni views.
Hizo ni views. Yaani kwanza hata unaweza toka na sufuria yako ya hao ile imechapa, uende ioshe kwa hiyo hao inapata views.
Ukamna
Wakenya tunakuwa na shida. Hatujaki just mind your own business.
Bahati 10% tumekupatia, tuna business ideas hapa.
Yeah. Yeah, je tupatie je tumekwambia wochi kwa sasa wife asha nini.
So ni wochi na
So fungua wochi na nini cause mtoi aachwe for some time. Cause unajua shida ya kuweka watoi in the public space ni saizi studies zina show watoi wa saizi wako more anxious.
yeah.
Na shida likes na nini ni wagani ni dopamine. So ziko na some form of addiction. You don't want your kid to get addicted to that too early. So it might look like all fun and what, but watoi tu keep away.
Yeah.
Lakini wochi nini mnachapana tu mama, unapatia tu ile contract yake na nani Harmonize 60%, wochi 40%, tu house help nini.
60%.
Unacheki?
Ochi anaweza jipatia shughuli hapo nje.
Si ndio?
Anatafuta rungu ka ile ya Masai, anakaa hapo. Yaani shida saa zote mkiingia lazima akulete shida before uingie hivi. Hizo ni views.
Hizo ni views. So tumekupatia no, tumekupatia nini.
Wewe unaenda wapi?
So to me naweza sema they actually vile wanasema ati sisi ni kama hatuachani kama Jay na Beyonce. So unajua wanamaanisha ni a power couple. So yeah, in Kenyan standards they're a power couple. You might hate them, you might not like what they're doing, but they are a power couple and they are monetizing everything.
Yeah.
Ni kama Kim Kardashian. Kim Kardashian alimonetize kila kitu.
Kila kitu.
Nacheki so
Hata saizi kale kamsika Saturday Night Live,
Kim Kardashian saizi ana date Pete Davidson.
Pete Davidson.
Which I don't understand.
It's crazy.
Yani ametoka si unasikianga once you go black you never go back. Nini ili happen jo?
Kanye alituchomea.
Kanye alichomea. Lakini apart from Kanye kutuchomea, jo kufight na nini ngumu jo. Kufight Ray, kwa Ray J.
Reje.
Ray J kina wewe. Ezi. Mi siwezi ona dem akipokea rungu kaa hiyo na niende after. Yani go zi jo. Yeah, unajua, it's one thing. Unajua every time una meet dem, haujuagi ile the sort of ile hizi ninja za Nigeria uitanga banana, the sort of banana amedeal nayo. You never know.
Yeah.
But here Ray J ni the whole world knew.
No, yeah.
Kama hujaiona hiyo tape ya Ray J, enda tu utafute jo. Ray J Kim Kardashian, ile raya ina weapon jo. Mpaka weapon imepiga kona jo. Haiwezi hata enda straight. Ilipiga kona ikaenda hivi jo. Alafu unafuata hiyo. So Kanye amekuja na kitu iko highway straight. Ule dem alisema fadhali nirudi kwa mzungu jo. Amerudi tu hii area.
No.
Jo, so
But here mzungu inakaa tu ni some cloud chasing shit.
yes, mimi nakwambia, lakini Kanye angekuwa amerepresent.
Yeah, it's yeah.
Kwa sababu mademu atakagi stories za walami. Ushachiki wote wanakuwa wanao stay black.
Yeah.
Hata kale ka small loga. Aka small kanaitagwa nani aka?
Mi hujua sijui kuna Chloe na
So kuna Chloe na afu na si Kendall. Ama Kendall Jenner.
one of those.
I think ni Kendall.
Yeah. Yeah.
Kale ka small. Kanakuwa kasupu. So shida ni Hii usupu yake ni remix. Kaki original akakuwa kasupu. Lakini kalipata good engineer. Ni plastic surgeon. Akakatengeneza kanakaa vizuri. Yenyewe jo, yes, siku hizi tuna live in a whole different world.
Yeah. Yeah.
Yeah, cause there's
You can reconstruct anything.
Alafu unajua inafanya juu ya genetic engineering. Kwanza views zako on genetic engineering ni gani? Do you think it's a good idea ama bad idea?
It depends. I don't know how deep I can go with this. Like, I don't have so much knowledge on it, but kuna vitu, if it's going to help you in terms of like
Yeah. Diseases.
diseases na vitu kaa hizo, I don't mind. Shida inakuja ile time sasa wameengineer vitu zingine.
Yeah, 'cause ka ujui tunabonga juu ya kuna like phenomenon inaenda kukam kukiwa na genetic engineering inaitwa designer babies. Maanisha two parents will be sitting down with a doctor, alafu wana decide tunataka mtoi wetu have this, this and that.
Exactly.
So that one we have a problem with. What we don't have a problem with is if your family has a history of cancer, through genetic engineering kuna vile inaweza fanyika, hii ndio kitu cause cancer, wacha tuitoe, hii ndio nini, wacha tuitoe, wacha tuitoe.
Yeah. Tuitoa. Yeah.
So mtoi anakam with like a clean bill of health. So kuna a lot of diseases zile zitakuwa gotten rid of, especially kama ni hereditary, si ndio?
Yeah.
Lakini saa ile mbaya ni ile sasa mnataka mtoi akuwe msupu, kwa hapa itakuwa ni shida.
Yeah. Hapo ni shida.
Cause kama unajua mtu mmoja ule afai kuletwa anywhere near genetic engineer, Vera Sidika. Vera atakuwa toa melanin yote jo. Kamtoi kanatola, kuna tu kindoo kimekuwa hapo cha kumwaga melanin jo. Mtoi anatoka akiwa mlami na nywele yetu jo. Mtoi yuko like hey. Yeah, alafu sasa jua inakuwa ni shida cause hii tusaidia tu survive kwa jua jo.
Yeah.
Alafu black is beautiful yani.
Nigga, you want like anyways.
Kama umeanza kuwatch Iko Nini umeanza majuzi, lazima ujue kitu moja.
This is yeah.
Muambiaga watu, mi huendaga Pornhub, na nikienda Pornhub inakuanga strictly ebony. Huwezi nipata nikitafuta mlami, strictly ebony. Unipata hapo nikaa chini ati na watch mlami, na watch plastic jo, itakuwa ngumu jo kwangu. So unajua hii story ya watu kuwa obsessed na light skin sijui what, inakuwaga upuzi jo.
Yeah.
All shades of black. If you are pure, if you are natural light skin, that's beautiful.
Yeah.
If you are dark skin, that's beautiful. Lakini ukienda hapa kuanza kuengineer, niko umetoka Congo.
Yeah. Kuengineer kutoka Congo mazima pa msee yuko ni white kutoka hapa mpaka hapa.
Yeah.
Alafu hapa hivi ni black as fuck. Haezi hata vaa t-shirt ya white zinakaa vibaya, inaonyesha tena mikono ukiangalia mpaka hapa hivi ni white huku.
Yeah. Yeah. Hiyo ndio kitu moja mushindwa nayo. Ni kama Israel waga na budget ya kila pahali except mikono.
Inakaa zile ninja usema ati if you are a real man you wear your clothes first and then you apply lotion on the remaining parts. But mzee akienda swimo, akitoa nguo mazee, hii part inakaa Sahara Desert imecrack, alafu uko chini uko smooth as fuck.
Si ndio? Simcheki nani anaita nani msee? Huyo msee alikuwa ameparara huyu.
Mzee wa NBA
Kevin Durant jo.
Kevin Durant alikuwa ameparara design ingine je.
Mi unajua mi nakuwaga hizo za Kevin Durant jo. Mi waga na parara jo, hata nijiangalie. At least leo nimetry jo. Mi nakuwaga strictly hivyo. Mi ile part zimebaki hizo ndo napaka. Mi sinaga hiyo time. Ati niko ndethe, ati najipaka hii. Zitakuwa ngumu. Mi kuna part zangu zilaziaipa kwa mafuta. Ka rasa. Mi the last time nilipakwa mafuta rasa nikiwa mtoi. Niko sure mother ndio the last person kunipaka mafuta rasa. As soon as nilianza kujipaka, oh, ai. Nikishava nikivaa long sleeve ni hapa. Na nikivaa short sleeve utapata at least nimefanya hii sura.
So juu mi kujua wewe ni ka gentleman fulani. So umetokea mahali kitu imehappen, labda unacheki vile kitu happen, mother anastripiwa, so unataka kumfunika. Since you are a gentleman, so unajua mtu utoa shati yake unapatia huyo mother.
Yeah, mi watu watashinda.
Alafu
Shinda imeparara aje. Watu wanaweza shtuka aje. Watu wanaweza shtuka. Hata nibaki tu ati ka short hivi.
Yeah.
Hiyo mimi ya Kevin Durant niliona nikasema hii ni shida gani?
Ile ilikuwa mbaya, ile si kwa ubaya.
Enyewe for ile do yuko nayo na
Hata si do, hata si do. Ile yake ilikuwa mbaya. Ile inakaa ni ugonjwa. Unajua kuna zingine hazikai normal. Hakunywangi maji.
Hiyo kunywa zizi kuna time suka si nini?
Kuna times tunakwambia.
Mwaf, uliona hiyo Durant? I wish ningekuwa na nini poa.
Alafu unapata maybe alioga, ushaenda kuoga ukashtukia, oh shit, hakuna nini ya kawaida. Alafu ukaenda tu kwa kitchen ukagrab ile ya vyombo. Ya vyombo fanya gona kauka. Maybe alioga na nini ya vyombo. Ona si mjumsei kwa NBA haushagi vyombo. Ona fikiria msee haushagi vyombo. Me I think alioga na hiyo ya vyombo tu.
Oh.
Kwa sababu msee alikuwa ameparara. Tukikuwa realistic je. Msee alikuwa ameparara je.
Hizi ile ilikuwa too much. Oh.
Hata nimesahau tulikuwa tunabonga juu ya nini jo.
Hata sijui.
Ukatuleta kwa stories za Durant. So pia just before tuanzishe podcast pia tuko tuna try ku go through album. Kuna album pia ya Rabbit. Tuko tuna try ku go through mbio mbio. So jo tukasikia Rabbit jo ametuenjoy. Ameenjoy Arsenal. Kuna ngoma inaitwa ingine. Ati ni kama Arsenal amefungwa bao ingine. Yeah. Lakini nafikiri Rabbit waga fan wa Arsenal Kasco.
I think so.
Kwa sababu nilicheki majuzi akionyesha package ya Arsenal.
Either Arsenal, zi. Hiyo alikuwa hiyo ni alitumiwa package na clubs mbili, Arsenal na Southampton.
Ama yeye ni fan wa Manchester na amepatwa Southampton. Lakini ni fan wa Manchester.
Hiyo ni fan wa Manchester.
Nyenye kwa fan wa Arsenal unaweza tuchomea hivyo jo. Yeah, na of course tunaweza furahia sana ku have Rabbit hapa kwa show siku moja, si unajua?
Yeah.
Cause alikuwa na battle illness fulani, si ndio? But saizi naona ako better, which is good.
Ako poa saizi, yeah.
So nilikuwa na watch hiyo interview aliduigi na wife wake.
Yeah.
Walikuwa na bonga juu ya like the whole thing. Hii ilikuwa scary sana. Cause alikuwa anasema kuna vile ilikuwa inabidi spit like a lot of stuff. Alafu hakuwa anajua shida ni nini. So watu wameenda test karibu zote mpaka ikafika level walikuwa na pray for ikue TB. Unajua vile TB waga serious tu, but ilifika hiyo level ile time walipata isikuwe cancer.
Ndio at least wajue kitu wanaweza treat.
Cause walikuwa na hope si cancer. Lakini kitu ilinibamba ni vile unasikia wife wake anasema tulienda HIV. Alafu of course HIV ilipatikana ikiwa negative. Because unajua kama msee jo hautaki kuwa na HIV alafu ikuwe positive. Wife wako anaweza badilika na wewe jo. Unasukuma kichwa ni ujinga wako. Hiyo ni nini. So hiyo ni interesting sana hiyo, inaitwa Conversations with the King. Wanabonga juu ya parenthood whatever whatever. So ni interesting sana. Alafu pia anaweza ita power couple like yeye na wife wake, cause unapata kama wife anawork kwa media, si ndio?
Yeah.
And she's doing her own thing. Yuko pia na YouTube channel yake. Ye mwenyewe of course as an artist doing his own thing. Ikamata to alcohol, ye ana advertise Remy Martin, wife wake ana advertise Gilbey's. Najua, and that's what we need. Like to me that shows the modern woman, and that's how we want to raise. Like msekami juu I have a daughter, that's how I want to raise my daughter, akijua like you can do your own thing.
Yeah.
Kama cause two inakuwa inatoka two income households huenda much far than one income household.
Yeah.
Alafu utapata pia like the probability of abuse inakuwa less because I'm fight juu ya do, kuzua anaweza rely, at least anaweza hold a few things.
Less, yeah.
So yeah, that's like a beautiful thing to see, najua. Yeah. So tuna hope one of these days yani tutapata Rabbit.
Tutakuwa
Tulibongaga hivi juu ya Octo na tukapata Octo, najua.
Yeah.
Yeah, so pia Rabbit tutakuwa tu patient tu hivyo. Tunatafuta watu kadhaa, tunatafuta Rabbit, tafuta Major, tafuta nani tena je?
Yeah, kuna Nyashinski.
Yashinski, yeah, 'cause wasome kwa kituambia bongeni na huyu, bongeni na huyu.
Nani amerudi kwa country ama bado iko outside?
Nani?
No nini?
Nani I think bado yuko majuu.
Ah,
Nani pia inaweza kuwa kali.
naweza kuwa kali, yeah.
So yeah, kuna watu tunatry kubonga juu yao. So hii album ya Rabbit bado hatujaisikiza. Tume skip skip vitu kadhaa. Tuko tunaisikiza haraka haraka kabla podcast, 'cause imetokea just a few hours before podcast by the time tuna record. So hiyo ngoma inaitwa ingine, of course imetuchekesha. Alafu kuna ngoma amefanya na ule msanii anaitwa Okello Max, inaitwa Hera Onge. Hera Onge ni hakuna love. Alafu kuna sijui kama ni Otieno Max mwenyewe ndiye anaimba Kisapere hapo katikati.
Oh, okay.
So nilifind ikiwa interesting sana hiyo nini. So of course tutaisikiza alafu tutaireview baadaye, si ndio? Alafu tukitoka hapo tubonge juu ya Nakuru. Nakuru imekuwa turned into a city.
Really?
Yeah. So
I've been out of the loop.
yeah, that was turned into a city on Tuesday. So that's what one thing ile na wonder. Like, how do we benefit with all this? Like, Nakuru is now a city. Like Kisumu iliitwa city. So cause niko sure kuna wasana to watch from Kisumu, like best yetu Muki But Kisumu kuchange, because me Kisumu since it into a city na Kisumu before, I don't see like a major difference.
Without Muki. Nothing major, yeah.
Of course kuna ma developments zime happen, zile zinge happen whether it's a city or not, because like Nakuru pale iko kuna vitu zime happen pale.
Yeah.
So what's going to change now that it's a city, apart from calling it Nakuru City? Because I think we should demand for more. Unajua inafaa kuwa, since this is a city, it's coming with one, two, three. There are these benefits that the residents are going to.
Yeah. Exactly. Amenities zingine za kaa hizi story ya stadium. Tuliambiwa stadium zinafaa kuwa sijui ngapi. So far hatuna ya maana ile tunaweza brag kuhusu.
Yeah.
So mi the first thing ningeitisha, tungekuwa na stadium ya maana Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa.
Yeah.
Ndio kukiwa na tournament ya maana pia tunaweza apply, tunaweza pia jichocha eti pia sisi ka cup fulani kaletwe huku. But saa hizi mazee hatuwezi hata host.
Yeah.
Nacheki.
Yaani ni aibu. Kwa hata ukiangalia National Stadium yetu na ukompare na TZ, ya TZ imetuchapa.
Ni aibu zingine ndogo ndogo.
Unacheki. Ila TZ huitwa
Uwanja ilikuwa inaitwa Uwanja wa Taifa. But I think saizi imebadilishwa ikapewa jina ya one of the presidents.
Presidents.
Kasim Mkapa ni nani?
Yeah. Si Nyerere.
Si Nyerere.
Oh.
Nyerere nafikiri yake iko either Dodoma ama mahali ametoka, but bado haijafikia hiyo kiwango ya hiyo ya Dar.
Oh.
Hiyo ya Dar ni kali. Alafu nasikia, okay, kuna story si usikia but hatujui how true it is. So basically, you know the way wase husema what you ordered versus what you got, right?
Yeah. Yeah.
So hiyo uwanja ya TZ, what they ordered is not what they got.
Is what they got.
It's not what they got.
Yeah.
Yeah. So the Tanzanians were happy with it, but the Chinese contractor, the Chinese government was not happy with the contractor, with the finished product.
Yeah. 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 Oh.
And so apparently,
Oh, so like Chinese walikuwa wame design something more beautiful.
yeah. Alafu ule mse alimeka hii kutokea vile nini eti akadisappear.
Oh.
Hizo ndio stories husikia TZ, but I don't know how true it is.
Oh, alafu inafanya nafikiria hii ya Moi Kasarani ilidesigniwa na nani?
Sijui.
Cause ilidesigniwa, unajua tunafanyaga inakanikani kitu ya kitambo.
Yeah.
Hii kitu si ya kitu ya kitambo. Na inakaga ovyo yani, unajua waga inanikatia sana. As in the fact ukiangalia Kasarani haikai poa, Nyayo National Stadium haikai poa.
Eish.
Sani.
Kuna time mpaka yani wametry kuipiga rangi. Sijui.
Yeah.
Like, hatujali rangi si shida.
Ili kuna pakwa rangi na ilikuwa ni Safaricom.
Kwa Coca-Cola walianza Coca-Cola, Safaricom walikuwa wanadu Kasarani.
Ama ni Coca-Cola.
Nyayo ilikuwa ni Coca-Cola. So walikuwa wamepiga red. Like hii rangi haikuwa shida yangu.
Kunakunkata ile nini kuna inafaa kuitwa sijui the Safaricom Stadium, mukateta. Wakenya waliteta.
Sahii mko na nini?
Yeah, jo, cause
Hata mang'ombe zinafaa tu kupelekwa huko zikule nyasi.
si ndio jo, tu wakati tunachoma sana jo. Alafu hii kwanza kufikiria ati artificial ni better than natural. Unajua kuna kuwa na ujinga jo. Ile artificial ya nini ya City Stadium inakuwa mbaya. Hawa tiki raya za majua zitakagi hiyo story artificial wakati ina cause injuries.
Injuries mob juu hiyo uteleza. So nakumbuka tulicheza game moja City Stadium.
Yeah. Hapo ka nini, yeah, Ghetto Radio, yeah, nakumbuka jo.
Get ready. Toka huko na mablisters zingine za ajabu juu ukianguka kwa hiyo nini una get like carpet burns.
Inakuwa ni shida.
Chicks know what carpet burns are.
Si ndio? So kawe ni mtu wa Nakuru jo, tuambie hii mambo ya Nakuru City kai inakubamba mazi. Nakuwaga na best yangu fulani huitwa Davy Mwaura, waga masai za Nakuru. So alafu Davy pia alikuwaga sai za TZ Arusha, waga anabonga hata hiyo nini yenyu ya TZ.
Oh. Wacha. Ah, Devi vipi bwana?
So Davy jo, tuambie jo vile mnaitwa City saa hizi nini imebadilika, inakufurahisha ama haikufurahishi? Because mimi nafind ikiwa ni upuzi tu kabisa. So tukitoka hapo acha tubonge juu ya mtu wako a girl dem sugar Beenie Man.
I got them sugar.
So story ya Beenie Man niendaje? I think wewe ndio uliniambia juu ya Beenie Man.
Details ina unajua mi for all these stories I just look for the funny, for the headline and the jokes.
Okay, juju headline. So the headline ikoje?
The headline ni nini, best yake alipanda mbegu kwa shamba ya best yake.
Alafu pia inakuonyesha one thing jo, Koli watch versus inakuonyesha hii story ya vile mtu ambaye tafuta pesa, usijidanganye dem anatafuta six pack. Nani Beenie Man alikuwa anakaa na ball jo. Unakumbuka jo? Ulicheki je, ni kama amedhela kiasi ameishaisha, but katumbo ni kabigi.
Kuna kwaga hiyo ndio mi husema yenyewe nikifika hiyo uzee ya hiyo type, Hiyo ndio kitu kaa kuna Mungu ndio namuomba asinifanye hivyo.
Yeah. Katumbo kakavi.
Ila alafu mkono zinakuwa ndogo. Mi hapa
Jo. Alikuwa anakaa na ball jo. Raya zilikuwa zimemuenjoy. Alafu unajidanganya.
alafu kuna kidance fulani alifanya hapo, ka celebration fulani. Alimekiwa into a meme very fast.
Si ndio nakwambia.
Msee alikuwa anakaa vifani.
So Beenie Man alikuwa hapo akikaa na ball, saizi amepatia na ball.
Amepatiana ball. So niko sure ako kwa msee, demu wake amepatiwa ball, maybe yeye ako na six pack.
Yeah. Si ndio jo, time uko kwa gym.
Kuna msee ana work out.
Kuna msana ana workout na ana dem yako je. Alafu unajua shida, aje gym kuna kuwaga na ile una try kuinua chuma.
Yeah.
Kuna vile ni za kushinda mpaka uache. Ai. Kupepetana. Mtu wangu uta sweat je. Mtu sweat pale je mpaka una deal nayo baadaye je.
Unakuja kudeal na hizo nini kesho.
Zile calories zimebana hapo je. Hiyo hata ninafaa kufikiria wanafaa kunini. Raya zinafaa kwanza. Nikusha hata kuna raya udu hivyo. Ile inafunga vile mtu wekaga ile nini ya kukimbia. So naifunga hapa time unataka kuanza kuondoana. Uko tu nayo hapo ina count calories una burn. Target yako ilikuwa 2000 na bado umeburn 6000. Because uko na inspiration mbaya. So hiyo story ya Beenie Man inakuonyesha hiyo. Lakini pia story ya Beenie Man imefanya nikanikumbusha juu ya kitu moja.
Yeah.
Unajua tukithink about black pride, Jamaica comes to mind. Unajua like Jamaica, Jamaica.
Yeah.
Kuna kuwaga na hiyo story ya I'm black and I'm proud, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini sasa Jamaica ni kaa Congo, because men are bleaching.
Yeah.
Najua because like I've never seen a man bleaching in Kenya. Niko sure it happens, but I've never seen anyone bleaching in Kenya. So now to know that Jamaica, like even a big artist kama Vybz Kartel alikuwa na bleach. Alafu it's just a normal thing, like men bleach in Jamaica. Like Jamaica, the country of reggae music, the country of reggae music ni pro-black music.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like why the hell would you bleach as a man kwanza?
I don't know. Kuna vitu zingine siwezi understand because I don't think it has anything to do with madem.
Kwa kuna dem amekaa.
Madem waga takangi anaga shughuli na tu.
Yeah, madem ana shughuli. Yeah, Beenie Man iko pale na melanin yake jo. Dem bado aliruka hapo.
So hiyo waga tu ni I don't know, kuna kitu tu watu
Kuzile hata Beenie Man si one pack, ile ni zero pack.
Sio.
Nika no, katumbo kakatu hapa. Hata Beenie Man, una Beenie Man hajaiona na linga yake for 3 years. Anaionaga tu kwa mira je. Dem bado alitafuta huko na kanini jo.
Ah, Vini
So a girl dem sugar.
Galem Sugar, umse.
History ya Beenie Man jo inanibamba. Inakuonyesha je yenyewe vile usemaga jo kujua kile mademu anataka ni ngumu.
Ni ngumu.
Lakini zi ni do.
Ule ukishakuwa naye uone ako happy, we jua amepata, na hata kwambia ni nini, 'cause pia yeye ni kaa ajui, yeye anaona tu yuko poa.
Si ndio jo. Lakini finance ni the main thing.
Yeah.
'Cause ukiangalia raya kama nani anaitwa nani mse? Mse anaitwa nani? Wanyama. Aje dem yako akikama kwambia Wanyama namkatia. Na mtu wangu anza kuwa worried jo.
Yeah.
Haijalishi kama dem yako ni babi sijui ya wapi. Vile raia jichocha. Na the same thing uchukue like Wanyama before kwenda. Wanyama vile alitokaga Kenya alienda team gani first? Haikuwa Tottenham, haikuwa Southampton.
Mm-mm. I think Celtic.
Alienda Celtic. So try to imagine Wanyama before Celtic. Niko sure kuna kadem kalimwambia, acha zako Wanyama. Ashia. The next time anaona Wanyama amescore against Barcelona, ako like, oh, damn, yenye mademu waga strong. Mademu live na regrets jo.
Yeah.
'Cause niko sure kuna dem alikata ira ya kabla. Alafu ilienda ikascore against Barcelona kwa game ya Champions League jo. Unacheki. Alafu unapata kuna mademu maybe alikuwa kama neighbor pia, kuna dem alikuwa amekatika na Mariga. Ni nani? Anaona Mariga pia yuko hapo anashinda Messi jo. Amechukua ki Champions League.
Yeah.
So unapata like our wase they become automatically like super eligible bachelors.
Yeah.
Unajua?
Mm.
Sijui kama kaka secret, ili happen like kitambo, hii ni secret naweza itoa jo. Hata nilikuwa nataka kukatia kadem fulani, alikuwa ananiambia alikuwa anakatiwa na Oliech.
Mm.
Jo, si nilitia bidii jo. Mimi naambia mimi sina pesa. The only thing niko nayo ni nolenga. Nolenga, nolenga, nolenga. Na nakaliamini jo nina nolenga. Siku nilipatiwa jo. Mimi nilijitolea. Unacheza ni? Niko na jaba. Do, siwezi jitetea na do.
Eh,
Vile sikiki ati, vile usema ati hautaki dem yako apata na raha imesota.
eh.
Sasa hiyo kadem kalipata na raha imesota. Ai, jo nili ufiti dem mwenyewe alienda hapa waliachana na mse.
Oh.
'Cause alienda pata amemarika, iko majuu, bla bla bla.
Oh.
Na but yeah, niliwork hard, siwezi kudanganya je.
So you worked hard like a slave.
So ukipataga nini time ya raya kaa hiyo, yani unajua, so yani mseka huyo akianza kati ya dem yako kuwa tuna stress, 'cause wow.
But pia unaweza jipea shughuli.
'Cause jua tu yani
Juu hiyo stress is never worth it.
yeah, hiyo stress huwa.
Ah, mazee nisha go through vitu zingine. Ah, nafikiria kwa nini like siku hizi niko I'm grown. Yeah, so kujipatia stress ya vitu zingine, umesikia sijui demu wako ameongea na mzee fulani, unaangalia huyo mzee, unajiangalia, unaona mtoshani. Stress sasa, because there's nothing else you can do.
Kama ile raya utembeaga around na nini, naitwa na Lamborghini, alafu imeandikwa number plate ni ndovu, alafu itokea kupik dem yako ikicheza ndovu ni kuu.
Yeah.
Hiyo ni disrespect jo.
Hiyo.
Mi kani hiyo raya kwanza mpaka natengeza nini honi andai na kwa vile elephant piga noise, alafu na kwa disrespect na kama kupik dem ya raya kwa hiyo raya, nasikia tu nikiblast niko ndovu ni kuu, inatoka nje na ni Lamborghini imeandikwa ndovu jo. Hata dem yako akienda uko tu sawa tu. Unajua this is the sort of world we live in.
Yeah.
Yeah, so kuna so si ndio jo.
Ndovu ni kuu.
Sije wakati ya Mercedes unajua gani hivyo? Je.
Mercedes. Unajua Mercedes waga ni bro wa Tupac.
Eh?
Hiyo Mercedes. Si bro wa Tupac, jina yake ni Mercedes.
Sikuwa najua.
Mopreme.
Oh.
Mopreme Mercedes.
Oh. Oh, sikuwa najua jo. But unajuaga origin za hiyo jina hapo Kenya?
Mercedes. Sijui hata.
Ilitokea na raya za reggae. Ati zile siku za King Lion, kuwa King Lion na Dread Sounds. Siku za kina nani? Wacha tushout out kina Pupa Charlie, General Lefty, siku za Jambo Sounds. Ndio story ilitokea. So kuna ngoma ya nani ilikuwa imetokea. Ngoma yenyewe originally ni ya Harry Belafonte, Deo.
Oh.
Lakini nani Frankie Paul akadu version yake. De mi se de mi se de mi se de oh, oh. So tikio mi se de, I'm saying de oh. Kwa sasa raya za Kenya zikidance, zina dance kazi zimejishikilia. De mi se de mi se de mi se de. Alafu hiyo jina ikakuwa coined jo. So ilikuwa coined na raya saizi ziko ka 60. Raya ziko za ka 60 na ka 50 jo. Ndio zilicoin hiyo story.
Kwanza vile umebonga jina hao maraia wa reggae umenikumbusha. Kulikuwa na mmoja hapo, sikumbuki jina yake.
Yeah.
But I think kuna mmoja, kuna ile alidie, rest in peace. But kulikuwa kuna hawa wa reggae, sijui Pupa what, Pupa Charlie.
Lefty alidedi na pia Pupa Davis. Hao wawili nasikumana walidedigi juu ya HIV. Na hope one day tunaweza kaa chini na Pupa Charlie, inaweza kuwa interesting kujua. But hao walidedi like juu ya, inasemekana juu ya HIV, cause hiyo time try to imagine hao ni mavijana, si ndio?
Yeah.
Wameanzisha reggae. Reggae ikuwa popular. Unajua raia usiume ati reggae ni imekuwa popular from day one. Reggae ikuwa popular. So these are the people like apart from nani anaitwa nani? Jeff Mwangemi. So Jeff Mwangemi alikuwa anaipeleka to the mainstream. Lakini on the ground ilikuwa Jambo Sounds, hiyo like Dread Brothers, walikuwa wanaitwa Dread Brothers.
Kulikuwa kuna place
So ilikuwa Jambo Sounds, Dread Brothers na King Lion walikuwa on ground. So Papa Lefty alikuwa King Lion, alafu Papa Davis alikuwa Dread Brothers, na wote walikuwa wanatuanga madem sana.
Oh.
Yeah. So of course wakaipata. Alafu ilikuwa zile siku za I guess ARVs hazikuwa ama utakuwa in denial before ujue imeturn to AIDS, alafu story kuisha.
Yeah. One of them alikuwa ni kamse kameshona. Ni nani yule alikuwa kameshona shona? Kamse kabigi.
I think hiyo ni Papa Charlie bado yuko.
Yeah.
'Cause Papa Charlie bado yuko na ni mbiki.
Ni kambigi hiyo. Kuna stories nilikuwa napiga stories zake tukiwa chuo. Kwa chuo niliendaga na wase wa reggae. Ati vile huyo mse alikuwa anaendaga hivi hii place ya kuku hapo Tao.
Yeah.
Si Sanford. Kulikuwa kuna place ingine ilikuwa popular kushinda Sanford before Sanford itokee.
Oh, hii place ya kuku Millennium.
Millennium. Alikuwa anaendaga Millennium. So cheki vile ziko hapo hivyo zinalilia atakubuy the biggest. So ana point anataka hiyo. But unacheki hiyo burungu ina rotate.
So anaipoteza.
So by the time ana point imeenda huko. Ana hiyo hiyo hiyo.
Mpaka ipate.
Mpaka ule mzee ameitoa ajue ndio hiyo, juu hataki hizo zingine, ile amepoint. So hiki vile hiyo ako kaburungu kana rotate kaenda huko chini.
Yeah.
Hiyo anaifuata mpaka.
Anaifuata. Yeah, lakini 'cause naweza taka sana kujua how they feel. Like right now reggae iko kila pahali. Ukitaka kujua reggae iko kila pahali, reggae iko mpaka Capital FM. Unajua like this was underground music. Unajua like ikakam ikakuwa like the most mainstream music in Kenya. That's why like every time kuna reggae artist wanakuja Kenya. Yeah, nimecheki saizi si Conscience. Conscience amedu ngoma fulani, ulicheki? Amedu ngoma na mademu wa Kenya. Kuna dem sijui anaitwa Brenda sijui nani. Alafu kwa hiyo ngoma cause alisikia vile Eric Omondi alikuwa anateta. Sasa ametaja Eric Omondi. Ilikuwa kwanza nini? Nani ndiye alicheza first?
Nani?
Anaitwa nani? Jimani.
Ah.
Jimani ndiye alicheza hiyo ngoma first. So I think anasema joki joki like Eric Omondi, some shit like that. Ile Raeli jam amesema tu ki whatever. So of course Eric akaamua kutoa diss track, which I think now he's pushing it, like, stick to comedy.
Yeah. Yeah. Yeah, okay. I've been like, yeah. Nimekuwa nikiona hiyo back and forth yake na wasee.
Yeah.
At this point, he's not really, he doesn't really give a fuck about artists. He's not doing it for the artist.
Yeah.
At this point, he's doing it for himself.
Yeah.
And I ride on that your wave, yeah.
Keeping your wave.
So, but exactly.
Yeah, na kujikeep kwa news.
So the people who are not interested in that, just let him do what he's doing.
Yeah.
If you really want to help artists, you can e-battle inaweza fight you in a different way.
Yeah. Yes. Because yes, we hope tunaweza fikia hiyo level ya
Yeah, Nigeria. Yeah.
Nigeria. 'Cause umechekia story ya Wizkid. Wizkid amefanya the O2 Arena mara mbili. Alifanya on ilikuwa ni Sunday night na Monday night. Umecheki hizo photos? Wow, imejaa. Yani imejaa. Yani wow, I don't know how many people O2 Arena uchukuaga, how many people, but ilikuwa full to capacity. Alafu sasa see the first day akadu na nani, wakadu na Tems. So Tems ametokea. I think wako kwa hiyo tour ako na Tems.
Okay.
Because Essence, unajua, it's like the biggest song right now.
Come, yeah, it's the biggest song, yeah. Yeah.
So the second day, show ya Monday, ali bring down Chris Breezy.
Ooh.
Yani ni best yake. Yani unajua ikifika level Chris Brown ni best yako, anatokea tu kwa show yako ya London.
Yeah.
Ati ilikuwa the first time Chris Brown ameperform in London in 10 years.
Yeah. Oh.
Crowd ilikuwa imechizi jo. Crowd ilichizi. Na alafu inakuonyesha like hizi ni maraya ziko zina Twitter booty scratchers. So me I love this. This is happening, unajua. 'Cause kwa ujuage jo kuna kuwaga na hizi majokes Americans waga nazo juu ya Africans. So one of them inakuwaga si ni to booty scratcher.
Booty scratchers.
But now through music tunaanza ku create, tuna close hiyo gap.
Yoga up kiasi.
Unacheki. 'Cause another thing pia wanatry kuona mseka Rick Ross. Rick Ross kutoka gapi? Which city? Ni Atlanta?
Si ni Miami.
Ni Miami?
Kamseka Miami.
Rick Ross alitoka Miami jo kufuata nyese mpaka Dubai.
Yeah.
Na nyese yenyewe inatoka TZ jo.
TZ. Yeah.
Juu ujui story ni vile tushabonga kwa hii podcast. Rick Ross anakatia Hamisa Mobetto. Alafu unajua sasa anapata that African woman. Unajua little makeup, beautiful.
Yeah.
Unacheki. Msee amechizi jo.
Amechizi mbaya.
Ulimcheki no dem Dubai jo. Uliona hizo video?
Yeah. Yeah.
Hey, got a boy.
Soon ataanza kuongea Kiswahili ya bongo.
Yeah.
Anamwambia mzuka full, mshikaji vipi, unasemaje? Inakuwa
Enyewe.
Kutana na Rick Ross yuko Miami anaambiwa sema mzuka full.
Yeah, alafu the bongo scene ni popping. So pale pia hawezi kosa marapa kudunao vitu jo.
Sasa tu.
Lakini kitu inanibambaga juu yake ni he's such an investor. Like mchiki hata kamtoi kake kaliturn 16 sijui akakabaia franchise ya sijui ya chicken.
Yeah, chicken.
Watu walikuwa na joke, lakini mtoi vile ni mnono na mnoneliaje ya. Sasa wakiingia pale I'm the boss, analetewa chicken zingine. So yako anafaa kufanya hivyo, but ulichikia hata vile ati Hamisa kameland kwa airport. Afika na mitoto. Tuko tumepatana kimapenzi. Tunataka kufanya biashara. Biashara gani?
Biashara gani?
Ye, unajua ni muwekezaji, ni mwekezaji.
Je, ni mwekezaji?
Yeah.
Anawekeza.
Si ndio? Anachukua, anaweka.
Anachukua anawekela.
Anachukua, anaweka. Hapo unajua nika nini? Ni ka ex ka nani eh? Ka scroll.
Alikuwaga ex wa Diamond. Diamond amepitia karibu kila mtu jo.
Ooh, na vile huyo mzee waga na machungu sasa atakosa.
Ah, lakini sana Rick Ross. Unajua kuna msee akikunyang'anya dem hawezi lia. Rick Ross akikunyang'anya dem yako,
Oh.
Ninja tayari ni billionaire. Kenyan standards ni billionaire.
Yeah.
Alafu ni raya huwezi fight nayo juu kabla ngumi yako ipite ile mafuta yote ifikie rib, umechoka. Hakuna kitu za do. Ana do kushinda, anaweza kutandika. Hakuna mabodyguard. Unacheki. Hakuna, mimi husemaga kuna raia ikininyang'anya dem na siwezi stress. Nitakuwa tu like, ah, mwenye nguvu mpishe.
Ni sawa, it's
Yeah, so Hamisa kalishia na Dubai kumeet huyo msee. So akakuwa hapo. So kanasema yeye ni investor. Wacha tuone kama ita invest. 'Cause the only thing anataka kudeposit ni mtoi. 'Cause ufiti wake ni I actually know ni msee anapenda investments. Yeye bonga sana juu ya investments, najua.
Investments, yeah.
'Cause kitu inanibamba ni internet inaanza kuchanua wasi juu ya a lot of stuff.
Yeah.
And I hope like people are listening. Like a lot of things zile nilido in my 20s I do differently now. Ka stories za kubuy ndai. Kubuy ndai in the 20s it's good. Najua it's especially kwa poa sana kukuwa player na ndai kusunza drop dem alafu chukule dem mwingine. But saizi kuna app. So just order tu akuje tu na Uber, akuje na unacheki, cause hii tuna advice wase wa young. Cause shida ni ndai ni liability ingine. Na kuwaga liability ingine that you need to actually unafaa, it should not come from your salary and it should not come from, yani it's a liability.
Liability, yani.
Inafaa kuwa you have a side hustle, your side hustle ndio ina handle ndai comfortably.
Ndai, yeah.
Na of course nikiambia wase hivyo itakuwa ah, zizi we nini nini. Alafu first of all unabuy ndai ya miaka 8. Kasa hizi kwa unabuy ndai ya sasa tuko 2021. So unabuy ndai ya 2013. By around 2016 mandai ziliingia kwa baharoni, ndai za ajabu. Why not invest these 3 years? Then by the time tunachukua ndai za 2016 ndio uchukue ndai ina self park, ndai ina do like a lot of stuff zile zitakuwa zikido, nacheki.
Yeah. Yeah.
So but hizi ni vitu zote zile na learn from watu like online. Like kuna hii page naitangwa Earn Your Leisure, unajua? So kuna dem Nigeria but based in the US alikuwa anabonga juu ya tofauti yake na dem fulani.
And you know, Yeah.
So alisema huyu dem alienda akabuy a brand new car in the US. So insurance ni 300 sijui dollars per month or something like that. Yeye akanunua ka second hand, insurance yake ni $60 a month. Alafu ule dem anaishi solo kwa hao yake, sijui analipa around 2200. Analipa $1100 solo. Udem anaishi na sister yake analipa 550. So natry kuonyesha vile kunini whatever charges, 'cause inanikumbusha ile vile tulikuwa tunabonga na Octo akisema anaishi na familia yake.
Okay.
Unajua this is one thing that we don't think it's normal like in Africa, and we should normalize.
Yeah. Yeah.
You don't have to live alone, especially in a space that as expensive as Nairobi.
Yeah.
If you have a family member ule yuko na job kaa wewe na mnaweza share bills, live pamoja. Kwa sasa family kuna ile mtakaa mnini.
Yeah.
Basi unapata gati ni mabradha wawili, mmoja anaishi hapa analipa 70, mwingine anaishi pale anaishi 50. Waki lose job inakuwa ni shida, hakuna savings, wote wawili hawana savings, anything happens is forever.
Yeah.
So tuna need to normalize also that, like you're being able to share as families.
Yeah. Check ile design ya Wahindi.
Yeah.
Wahindi, they never move out of their parents' house. Extend to how inakuwa bigger.
And they are more wealthy, they drive the better shit, they die with the, so kuna hiyo.
Yeah. But yeah, exactly.
Alafu pia ikanikumbusha kuna time nili kuwa na watch interview fulani ya Major, ile ilinibamba, ile alikuwa anasema the worst thing about material things is you can never be 100% satisfied. So alikuwa anasema tuseme uamue mandai ndio kufurahisha, so best yako achukue Range ya 2013, si ndio? Wewe ndio pia uchukue Range ya 2013. Alafu a few years later huyo msee akasema like, ah, saizi nishapata do, acha nichukue ya 2021. Also uko stressed kuzia 2021 hatunapata inaweza do vitu mob, hii ya 2013 haiwezi do. Take it. So uko stressed, uko what. So kuna zile vitu unafaa kuachia the wealthy, unajua.
Yeah.
And this is something that funny enough the internet is teaching us. Like si ni wasee wawili criticize US sana, but if you want to understand capitalism vizuri, you You can understand it from Americans because that's the most capitalistic society. Najua like that's the country where the dollar is what and ndio the country kuna the richest people in the world. Na tunasikia hizo maraya zinakuambia mse kama Warren Buffett bado na drive nda yake sijui ya how many years ago. So tunasema, so of course nda itakuki nini kama unaweza afford sawa, lakini if you're operating with it from a salary, you don't want that because it end up na manini.
Yeah.
Mikale ka Vista kangu alinipitisha shida zingine, nishapelekea mechanic fulani pale Ngara jo, eh?
Yeah.
Na drive ndai niko pale Lang'ata Road, ndai na shake jo, nashindwa ni nini jo. Au inabidi ung'ang'ane nayo mpaka ufike kejani, una twerk. By the time unafika jo umetwerk like unacheza nini, wacheki.
And
Alafu hiyo time nilikuwa na service from salo yangu na nini, so hizo ni vitu zile nikikam kuangalia like I was this young. Like another thing I used to spend on, nilikuwa na spend on nini, kitu inaitwa nini, DStv. Nilikuwa nalipaga 10 Gs DStv. So nikiangalia like the younger me was a very foolish person, kusana sikushughulika hii time yote nilikuwa nalipaga DStv 10 Gs. Alafu mimi nilikuwaga moja wale watu wa as soon as internet ilianza kuwekwa kwa makeja nikachukua. So internet yangu ilikuwaga 8 Gs, so nilikuwa na spend 10 Gs DStv.
Oh yeah, nakumbuka internet yako ulikuwa unalipa domo.
Yeah, unacheki, cause na alafu kwa 2 MB 2 MB nilikuwa nalipa 8 Gs, lakini kwa inanijaa nikiamka asubuhi na huko hata na unacheki.
Tu kwa
So yeah, so nikifikiria alafu sasa Zuku akakama akatu upgrade because hiyo 8 Gs ilikuwaga ya Safaricom, ilikuwa, alafu ilikuwaga Y nikaa ki wifi, alafu Zuku ilikuwa inaitwa WiMAX Kascoro.
nilikuwa nakam kwako kuchukua movies. I remember that. Yeah.
Zuku wakakam the same place, the same 8 Gs, wakatu upgrade I think to 4 MB ama ilikuwa kitu kama hiyo.
Yeah. 5. I think it was 5. Yeah.
Ilikuwa some, nilikuwa like unacheki.
Because yeah.
So with that, but now when I look back, I'm like that young person used to waste money.
Yeah.
Like the older me saa hizi najua tricks zote za not wasting money. Like hey, DStv siko ubaya, lakini kabla nipate baka za customer itakuwa ngumu ja.
Itabidi mfanye vitu zingine za ajabu.
Cause nilitry kulipia Showmax. Showmax jo, quality ya Showmax ni mbaya sana. I hope hata wame improve with time jo, cause kuna zile,
Yeah. Yeah, because I think it was meant for like mobile devices, and then they decided to roll it out to houses.
yeah, to houses.
Oh my God. Kama uko na nini?
Yeah, jo inakuwa ni
Anything above 32-inch TV.
inakaa vibaya sana. Alafu nacheki sasa saizi kuna zile vitu tulikuwa tunajuaga it's only DStv can provide.
Boy.
Nacheki kitu kama World Cup.
Yeah.
So saizi tuna approach 2022. 2022, kama DStv wana provide Showmax, like one of the things they need to be doing right now is making sure they have a HD signal going out, because they'll be charging you to watch World Cup.
Yeah.
While in developed countries like European countries, most countries will show World Cup for free.
Yeah.
So ka Brito, the official World Cup channel ni BBC. Through technology, I can get BBC while in the house. Because BBC itaniuliza, "Do you have a license?" Kwani nitasema no? Sintasema yes. Alafu BBC watakuwa wakitransmit in 4K.
Yeah.
So what are we talking about here?
Yeah.
Unacheki.
Yeah.
Yeah, alafu toki, yeah, so yeah.
So anzeni tu kujichanua mapema, 'cause mi ile shida mi waga nayo ni people like DStv already have a platform where like if you have a premium account with one of those Explorers or whatever the fuck, then you get like another mobile account which you can sign in with your email and stuff.
Yeah. Yeah.
So why not make that a package whereby like I don't have to have the Explorer, but I can get that account.
Yeah.
I just give you my email, give me that account, I can watch it on mobile.
Yes. And don't charge too much, because the same thing tumesema, America is the most capitalistic society.
Catch up. Yeah. Just catch the fuck up.
To watch Champions League in America, you need Paramount Plus. Paramount Plus inakuja na maseries plus blah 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 blah. It costs $5 a month.
Yeah.
To watch the extra games za Premier League una need Peacock. Peacock ni $5 a month.
Peacock, $5 a month.
Kuwatch La Liga na Serie A na Formula 1 una need ESPN Plus, $5 a month.
Yeah. Yeah. Yeah.
Are you seeing? So like for all these sports, someone in a developed country anatumia around maximum $20.
You can, yeah. $20.
The same thing you want me in Africa where it's $1 a day, like
Yeah. Yeah.
people will look for that. Alafu Wale wanapata a clearer picture, clearer what, clearer what.
Yeah.
Nacheki. So we have to learn like times are changing, and this is where it comes back to ile story ya unapata kamtu kako, "I've been doing this for 90 yes."
Just
That's the problem.
that's the problem.
Toka, let a new person come.
Talk about new people to deal with the new way of doing things.
Yes.
You've been doing it for 70 years.
Because mi DStv wakienda kwa record zao wataona mi nilikuwa customer jo, I think from 2006 to when, 2006 to around 2015.
I think 2015, I think 16.
Alafu hii time yote bro alikuwa amekama kaniachia Apple TV. So nikashindwaga ka kitu ni kanini.
Hiyo ndio beef ingine niko nayo na wewe.
Nilikuwaga na Apple TV tu, nashindwa.
I remember that time I used to, like, I was fighting for streaming devices. Niko na get kamoja ka Western Digital kanaitwa. It was the most pathetic thing. Ilikuwa ndio inacheza media vipoa, but then YouTube support ilikuwa inaisha sijui in the next, like, I think 2017 ndio ilikuwa inaisha. So I was looking for a new device. Nikikam kwako napata umeka ka Apple TV hapo na hakuna kitu kanafanya. So nafikiri huu mzee si anipatie hii kitu.
Sasa niko na internet tu.
Eh, ako na internet. Si nipatie haka kitu. Sijui nikasahau aje. Couple of years later ndio nakuja kuona vile umekuwa sasa umekuwa fan.
Mimi
I can't even get you out of it. Nakwambia there are other streaming devices, hautaki hata kunisikia.
Mwaga like come to streaming devices, number one kwangu ni Apple TV. Hakuna kitu mtu anaweza ni convince. Akawa unataka ku stream other countries, number one Apple TV, because Apple TV, ukisha change DNS una stream any country. Unaweza toka Germany to US like haraka haraka. Second, Nvidia Shield. Nvidia Shield wewe ndio ulifanya nikachukua Nvidia Shield. Shida Nvidia Shield waga tu una need ukarabati mob. Like your Android software ina need so much. Like you expect Apple to be full of shit. It's actually Android. That's number one. Another thing, juu ya Android waga support 5.1 kwa a lot of things.
Yeah.
Nacheki. So kuna hizo zile vitu zile zina happen. But sahii tumeanza kubonga too much juu ya technology. Kwa tumesemaga kuna time tutaanza kudua whole technology thing hapa Iko Nini, but si hii.
Yeah.
So yeah, hiyo imekuwa Iko Nini episode ilikuwa 50 53.
53. Yeah.
Hatukuwa na sponsor. So if you're new to the party, tushaambiwa tuja sponsorship.
No.
Unaweza sponsor show kwa Iko Nini.
Yeah.
So basically unatu hit up
Kwa Gmail, kwa hiyo email.
kwa email, unaweza tu hit up ama uingie kwa inbox ya Instagram ama inbox hata ya Facebook, alafu tuambie unataka kusponsor show, tutasikizana kare TV saizi. Okay, lakini tuache tuseme.
The brick. The brick.
Yeah, so alafu ukisponsor show tutakumention, alafu tunakupatia mpaka tagline. So nacheki kama episode 52 ilikuwa sponsored na like part 2 ya episode 52 ilikuwa sponsored na Danki wa Gosheng. Alafu of course ka huyu nyiti rada juu ya Gosheng ni sheng.co.ke for you to learn all the Sheng that you need, sheng.co.ke.
KE.
Najua, so it's like they keep, because Sheng is such an evolving language, it keeps evolving, but kuna vitu zina stay the same. So yeah, ukitaka kulearn Sheng, enda kwa sheng.co.ke. So yeye alikuwa ametusponsor, si ndio? So yeye pia unaweza tusponsor. Kuna wase tusponsor tu just as an individual.
Yeah.
Yeah, so far tumeshout out Githinji has been our sponsor. Kuna mwingine anaitwa Martin Omedo, kuna Chris Mogo, kuna Alex Red, kuna Steven Stepanek.
Martin Omedo, shout out to him.
These are like the ones who've sponsored us so many times. That's why we can just think about them like hata tukilala, yani wanakuwaga ni kaa Coca-Cola.
Yeah. Off the top, yeah.
Unajua yani mseka Steven Stepanek amekuwa like I think like 3 shows ama 4 shows, I think.
Yeah. Yeah, four shows.
Yeah, I think 4 shows. Chris Mogo 2 shows. Martin Omedo hata sijui ni show ngapi.
This is kwa mob.
Chris Githinji 2, yani Githinji 2 shows.
Then two shows.
So yani kuna wasome to sponsor. So you as nini unaweza to sponsor, and then we will mention you, and then you are immortalized, because it does not matter if someone discovers Iko Nini in 2029 and they start watching all the episodes, they'll hear us shouting your name. Najua even after sisi tuko long gone, msichana to watch like 50 years from now, jina yako itakuwa jo.
In 2076.
Yes, ndio. So because the internet, it stays forever, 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 ever, forever, ever.
Yeah. Forever, ever.
Najua ina stay forever. So kama unaweza tu sponsor tutashukuru, because episode 53 haikuwa sponsored.
Pia kuna kuwaga na till number hapo chini, pia unaweza hit the till number.
Alafu kutujoin, unaweza tujoin, unaweka tu credit card number, unaweza tuwekea If ikishatoka kama debit card ikishaingia, unaweza cancel afterwards, ile time si do ishatoka, unajua si lazima ikuwe monthly, alafu every month you make the same decision if you want to do that. So those are the ways zile unaweza support Iko Nini. Another thing ile lazima tuseme, through Octopizzo we were able to see that you really love seeing our style of interviewing. So we are trying to look for people to sit down with, people we think have a good story to share. So as we said, we are looking for Rabbit, we are looking for amani, siku hizi ni King Kaka, we are looking for Major,
King Kaka, Meja, nani, Nyash, Nonini.
Nyash, nacheki, yeah, Nonini.
Nani anafaa kukuja physically. It's just a matter of like what you call it, schedules kwa line. Juu tulidu moja na Kali, Mr. Omolo, but ilikuwa
Kila mtu, niko sure kila mtu anashindwa after episode 52 vile Octo alibonga juu ya Kali. So nili reach out to Kali, tukasikizana akilaunch album, which ana launch in January.
Ah, okay.
That's when tuta have the sit down, because we are looking forward to that, unajua, because after zile nini za Pizzo Day, itakuwa nini.
Nice, nice, nice. Yeah. Peace.
But as you can see, the two of them, if you've seen them talk about each other, they're always laughing.
Yeah. It's never, so, yeah.
You notice like it's never that serious. Yeah, so deep down
Mafans wao ndio uzitake to that level, yeah.
wanaitekigi too serious.
Yeah.
Yeah. So vile tumesema, hiyo imekuwa episode 53. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.